Hujambo na karibu kwenye Red Carpet ya VOA upate mambo mbalimbali ya filamu, muziki, televisheni na burudani kwa jumla. Kupa yote haya basi utakuwa nami Sunday Shomari. Na kwenye kipindi cha leo cha Zulia tutaangazia mambo mengi ikiwamo huko Rabat, Morocco, kikundi cha vijana ambao wanapenda filamu wameanzisha chama ambacho kinalenga kuwapata vijana wengi zaidi kupenda utengenezaji wa sinema na mengineyo mbalimbali. Karibu basi ufuatane nami. Lakini kwanza kabisa tuanze na baadhi ya mambo muhimu ya hivi karibuni katika burudani kote ulimwenguni.
Watu maarufu pamoja na wapenzi wa muziki duniani wanaendelea kuomboleza kifo cha mwanamuziki mkongwe Tina Turner. Turner, mzaliwa wa Marekani ambaye alianza uimbaji baada ya kuondoka kutoka jamii ya wakulima na uhusiano wa kimapenzi uliojaa dhuluma, alifariki akiwa na umri wa miaka 83. Kulingana na meneja wake, Turner alifariki Jumatano baada ya kuugua kwa muda mrefu akiwa nyumbani kwake Kusnacht, karibu na Zurich, Uswizi. Alipata uraia wa Uswizi muongo mmoja uliopita. Alipewa jina Anne May Bullock alipozaliwa katika hospitali ya Tennessee. Alipitia mengi wakati wa maisha yake. Alidhulumiwa kimawazo, kimwili pamoja na kifedha wakati alikuwa katika uhusiano wake wa kimapenzi wa miaka 20 na Ike Turner. Alijizolea umaarufu kutokana na bidii yake yeye mwenyewe akiwa na umri wa miaka 40, wakati umaarufu wa watu wengine katika umri wake ulikuwa unapungua. Alisalia kuwa maarufu na kutumbuiza kwa miaka mingi. Aliuza zaidi ya rekodi milioni 150 kote duniani. Alishinda tuzo 12 za Grammy na kuwa mmoja wa watu maarufu sana katika Rock and Roll Hall of Fame. Miongoni mwa rekodi zake ni pamoja na Proud Mary, River Deep, Mountain High na What's Love Got to Do With It.
I've never been a drug addict or an alcoholic. A little champagne, a little red wine here and there, but I've never smoked.
Alijulikana sana kwa tabasamu lake, nywele na kwa kutembea haraka haraka kutokana na miguu yake yenye misuli aliyopenda kuonyesha hadharani. Alitunukiwa kwa kazi yake na kituo cha Kennedy Center mwaka 2005. Beyonce na Oprah Winfrey ni miongoni mwa watu waliomsifu sana wakati wa tuzo hizo, na maisha yake kuwa sehemu ya filamu pamoja na matamasha katika Broadway na filamu ya HBO mwaka 2021.
I love Tina Turner.
Nampenda Tina Turner, ni miongoni mwa watu wazuri sana duniani, mtu muungwana sana. Mungu ambariki, safari yake iwe njema. Tunastahili kumshukuru na kumtolea heshima. Ametupa muziki kwa miongo kadhaa, muziki uliojaa nguvu, maisha na upendo. Mungu ambariki. Tunamshukuru Mungu kwa uwepo wake.
Turner vilevile alikuwa muwazi kuelezea dhuluma kutoka kwa mpenzi wake ambaye vilevile alikuwa mshiriki wake kimziki. Ninamzungumzia Ike.
The type of career and the type of hurdles that she had to overcome in her life, and that she did, sort of
Alishinda changamoto nyingi za kikazi na za maisha na kufanya mengi zaidi ya watu wengi walivyotarajia mwanamke kufanya akiwa na umri wa zaidi ya miaka 40 baada ya kupitia dhuluma nzito za kimwili na kimawazo kwa miaka mingi. Ni mambo ambayo sijawahi kuyasikia. Alishinda changamoto nyingi.
Rais wa Marekani Joe Biden amemtaja Tina Turner kuwa mwenye kipaji cha kipekee na ni nadra sana kupata katika vizazi vingi. Biden amesema kwamba Turner alikuwa na uwezo wa aina yake. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, tuelekee basi katika habari za filamu. Kama alivyosema huko Rabat, Morocco, kikundi cha vijana wanaopenda filamu wameanzisha Universe Sign Plus au UCP. Hiki ni chama ambacho kinalenga kuwapata vijana wengi zaidi kupenda utengenezaji wa sinema na sauti kwa ujumla. Emmanuel Moaji Dibaye wa Sauti America ana taarifa kamili kutoka Casablanca, Morocco.
Miaka 3 iliyopita nchini Morocco, kijana mmoja raia wa Guinea alitaka kushirikisha mapenzi yake kwa sinema na uwezo wake ili kubadili ulimwengu. Kwa hivyo alianzisha chama cha kisanii Universe Sign Plus au UCP.
Du bureau. C'est-à-dire, on va revenir vers les personnes qui composent le cinéma de par sa diversité culturelle et artistique est vraiment un bon choix pour pouvoir transmettre des messages.
Tunahamasisha sanaa na utamaduni pamoja na mambo tofauti ya Kiafrika, utajiri unaopatikana hapa Africa. Tunaweza kufungua nafasi za ajira kutokana na tasnia ya filamu.
Comme on s'inscrit dans la promotion de l'art et la culture, également la diversité africaine, la richesse de l'Afrique, accompagner des projets culturels.
Kwa hiyo tuliwakusanya vijana na kuwafundisha utaalamu wa kutengeneza filamu.
On peut créer un emploi grâce au cinéma, sensibiliser grâce au cinéma.
Wale watakaojikuta hawana ajira wataweza kujifunza wenyewe na kujitegemea.
C'est vraiment un bon choix pour pouvoir.
Tangu Kamara aanzishe kundi hilo, limekuwa na kufikia wanachama 94 kutoka mataifa mbalimbali ya Kiafrika. UCP inatoa idadi kadhaa ya madarasa. La hivi karibuni zaidi ni darasa kuu la utengenezaji pamoja na usambazaji wa sauti na sinema.
Il faut que la personne ou bien l'équipe qui est désignée pour conduire ce projet de production télé soit formée.
Hapa UCP, kabla ya kuanza utengenezaji, iwe sinema au televisheni au redio, lazima uanze na mafunzo.
Ici, chez UCP, avant d'avoir une production, qu'elle soit cinématographique, télévision ou bien radio, il faut commencer d'abord par la formation.
Kwa sababu wanafunzi ni wachanga, wana shauku, lakini si lazima wawe wataalamu.
UCP pia hutoa klipu za video pamoja na sauti na programu kama vile Letterbox inayoandaliwa na Silva Jinga Noji, afisa mawasiliano.
Ni show ambayo inalenga kukuza vipaji vya vijana, kuibua vipaji ambavyo vimefichwa, kwa sababu vijana hawa wana vipaji lakini hawana fursa nyingi. Hivyo Letterbox inakwenda kwenye watu hawa ili kujua kidogo wanachofanya na kuonyesha kwa kila mtu.
Ibdai Production, kampuni kubwa ambayo kazi yake inajumuisha matangazo ya biashara, habari na matukio ya michezo, inaunga mkono juhudi za UCP kutafuta na kuendeleza vipaji vya wasanii.
Ces jeunes, si on leur
Vijana hawa kama tukiwaamini na kuwapa muundo mzuri pale ambapo masharti muhimu yanatimizwa, wataweza kufanya mambo ya kuvutia sana yanayoweza kuchangia maendeleo ya kibinadamu.
Moja ya miradi mikuu ya UCP ni The Magic Voice, filamu ambayo itaangazia jinsi tamaduni mbalimbali za Kiafrika zinavyopitishwa kupitia mapokeo kwa njia ya maneno.
Welcome to the land of a thousand hills and PK Arena, the site of tectonic shifts as the giants of the BAL clash. Stade Malien and Al Ahly. Start, and Amin steps back for two. Beautiful layup.
Could you provide us with a wonderful layup there?
Hey! Break Thompson goes up, goes under, and two to the Togo. Turns and scores. Diarra gets it back and dunks the ball. Amin for three. Now, Ahmad, left hand finish. Keita drives in, scores. Once again, Webster. Little right hand English. Birthday creates some space. It's a turnaround jumper. That's good. And it's Al Ahly who are victorious today, and they will advance to the finals of the Basketball Africa League in 2023.
Sasa kwa upande wa michezo, kijana mmoja raia wa Uganda ambaye ni yatima akiwa na ndoto zake tangu utotoni kucheza katika ligi kuu ya mchezo wa baseball hapa Marekani, na amegeuza mafunzo yake kwa kivutio kikubwa kwenye mitandao ya kijamii. Tumwangalie basi Dennis Musumba mwenye umri wa miaka 18 ambaye alijipatia riziki kwa kusafisha mabanda ya ng'ombe. Hana uwezo wa kununua vifaa vya kitaalam, hivyo basi anatumia matairi makuukuu na madumu ya mafuta yaliyojazwa maji katika mafunzo yake na mazoezi. Mwandishi wa VOA Halima Athumani anaripoti kutoka wilaya ya Wakiso kule Uganda. Tupate taarifa hiyo.
Fursa mara nyingi huja kwa wale ambao wamejitayarisha, na mchezaji wa basketball wa Uganda Dennis Kasumba anaishi kulingana na msemo huu, akifanya mazoezi mara tatu kwa siku. Kasumba ambaye amekuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii miongoni mwa mashabiki wa baseball, ameanzisha gym yake akiboresha kila kitu ambacho kinaweza kumfanya kuwa mchezaji bora na mwenye nguvu. Kasumba anakumbuka moja ya video zake ambazo zilisambaa mitandaoni na kumfanya atokee kwenye kipindi cha televisheni maarufu cha michezo Marekani Sports Center.
Ngenda okuwulira message zijja mulundi gumu nga
Nilisikia simu yangu ikiita na kujiuliza nini kinaendelea. Sikujua kwamba video yangu ilikuwa imechezwa kwenye vituo vikubwa sana vya televisheni nchini Marekani. Nilipokuwa nikienda uwanjani, wenzangu walinipigia simu wakisema Sports Center ilikuwa ikisambaza video yako, umeitizama? Nikawaambia familia yangu haina televisheni.
Sports Center ebadde eraga vidiyo yo, ogirabye? Ne mbagamba, ha, waffe tetulina TV.
Anaanza kuona juhudi zake zikilipa. Kasumba amepokea mwaliko wa kucheza na timu ya Marekani Frederick Keys katika jimbo la Maryland katika ligi ya wachezaji wasio wa kulipwa katika msimu wa kiangazi unaoanza Juni mosi. Tayari ameanza kupata mashabiki wa Marekani. Mmoja wa watu waliofurahishwa na video za Kasumba ni shabiki wa baseball na wakili Joshua Williams kutoka Atlanta katika jimbo la Georgia nchini Marekani, ambaye alizungumza na VOA kupitia Zoom.
My sons play travel baseball, and
Wanangu wanacheza baseball na kusafiri, na tulikuwa tunasafiri kuelekea kwenye mashindano huko Florida. Nilikuwa napitia simu yangu tu na nikaona moja ya video za Kasumba. Nikasema, du, mtoto huyu ni mchezaji mzuri sana. Kwa hivyo nilimtafuta tu kupitia Facebook, tukaanza kuzungumza. Alianza kuniambia ndoto zake juu ya jinsi anavyotaka kucheza kama mchezaji wa kulipwa wa baseball.
Tangu wakati huo, Williams amekuwa akifanya kazi kwa bidii ili Kasumba aweze kupata visa ya Marekani ili aweze kusafiri kwenda kucheza ligi ya kutafuta wachezaji wa MLB, ligi kuu ya baseball Marekani. Huko nyumbani, Sempa John Bosco, kocha wa baseball, anasema amefanya kazi na Kasumba kwa miaka kadhaa licha ya changamoto kubwa.
Baseball equipment are scarce in the country.
Vifaa vya basketball ni haba hapa nchini. Tunavipata kupitia michango kutoka kwa marafiki ambao wanaona kile tunaweza kufanya na wao kuona jinsi ya kutusaidia. Kwa hiyo linapokuja swala la kazi ya mazoezi, ni ghali kwetu kwenda kwenye mazoezi, unapaswa kulipa fedha nyingi. Kwa hiyo inabidi tujipange kama unavyoona Kasumba.
Picks it up, Perry, and he drops one in! Oh, incredible score! Last few seconds, got to go for the shot. Kwasi for three. Oh! Way beyond the suburbs, beats the buzzer. Under 20s, under 50s, under 40s, whatever they do, it's magic. Oh my word. Well, there you go. By Solo Diabate. Diabate tries to float it in! Jeremy Pedro! Alley-oop, alley-oop, in it goes! Oh, this gets rid of his man, goes in. Oh! Oh, Maggio! Don't, please, I can't believe it!
Naam, na kufikia hapo mpenzi wa Zulia Jekundu Red Carpet, ndio tunafika mwisho wa show yetu kwa leo, lakini tafadhali usikose kujiunga nami wiki ijayo kwa habari zaidi moto moto. Tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari, kwa heri kwa sasa.